Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Nataka tubadilishe mada kidogo leo, tunataka tuzungumzie masuala ya usalama na afya kazini, manake tarehe 28 Aprili ya kila mwaka huwa tunasherehekea siku ya usalama na vile vile afya kazini, iwe ni katika kazi za kibinafsi au kazi za umma ama afisi za umma kama tunavyozijua. Hapa studioni ninao wageni wametoka katika Wizara ya Leba hapa nchini. Naona niwape fursa wajitambulishe tu, halafu nianze kwa kuwauliza maswali kadha wa kadha kuhusiana na usalama. Nianze na wewe dadangu, karibu sana katika studio zetu.
Asante, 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 shukran Bwana Nimrod. Jina langu ni Mwanahawa Ali, natoka katika Ministry of Labor, idara ya usalama na afya ya wafanyikazi.
Asante sana.
Yeah.
Na wewe ndugu yetu?
Naitwa Maxwell Memusi kutoka Wizara ya Leba pia, idara ya afya na usalama ya wafanyikazi.
Naam. Asante sana. Tunataka tuzungumzie masuala ya usalama. Tunapozungumzia masuala ya usalama, kuna wengi wanahoji tu ni masuala ya kwamba mtu yuko salama, pana ulinzi, pana kitu fulani. Ni tofauti ama mna mawazo ama mtazamo tofauti mnapozungumzia masuala ya usalama na vile vile afya, watu wakiwa kazini?
Shukran. Na mambo ya usalama na afya kazini inahusu wafanyikazi wanapokuwa kazini, kuna zile ambazo tunaita hazard, madhara mengi ambayo inaweza ikamdhuru yule mfanyikazi. So tukizungumza mambo ya afya na usalama inamaanisha yale madhara akiwa pale kazini yasimdhuru yule mfanyikazi kwa njia yoyote, iwe ni afya au ni usalama wake. Sana sana usalama ni upande wa kuumia akiwa kazini. Na
Lakini tumekuta katika maeneo mengi ya watu wanaofanyia kazi utakuta kuna wengine wanapata madhara. Je, kuna haki katika kupata madhara? Tumeona hata katika kampuni za kibinafsi kuna wengine pengine anapata ajali na hajui atafute haki kivipi. Je, mnahusika katika kuwasaidia watu kama wale kupata haki katika kutafuta fidia na kadhalika?
In fact katika idara yetu tuna act mbili ambazo tuna enforce. Ya kwanza ni ile tunaita Safety and Health Act ambayo OSHA 2007 ni ya kuhakikisha kuwa tuna prevent accident zisitokee kazini. Alafu act ya pili ambayo sisi tuna enforce inaitwa WIBA, Work Injury Benefits Act, ambayo huwa ni sasa ndio ina compensate in case mfanyikazi ataumia ama atapata madhara yoyote akiwa kazini, basi ile under the WIBA Act sasa hapo ndio compensation ya yule mfanyikazi itafanyika. Sasa huwa tuna enforce, tuna ensure inafanyika.
Naam. Na je, hiyo mnaitilia mkazo katika sekta ya umma peke yake au hata katika mashirika ama kampuni za kibinafsi?
Na ukiangalia OSHA na WIBA ina cover kila mfanyikazi, whether ni katika sekta ya umma ama ni katika private ama ni binafsi, huwa tunahakikisha usalama kazini.
Naam.
Yeah.
Bwana Maxwell, pengine nikuulize wewe, mnafanya ukaguzi wowote katika afisi za umma kuweza kujua kwamba hizi afisi ziko salama, hizi afisi haziko salama? Huo ukaguzi huo unafanyika mara ngapi na ni hatua gani zinachukuliwa inapofahamika kwamba ofisi fulani pengine niwe ni ya umma au hata ya kibinafsi kwamba si salama kwa wafanyikazi kuweza kufanya kazi, na ni hatua gani ambazo zinastahili kuchukuliwa?
Naam, Nimrod, kwa kile OSHA Act ama ile sheria ya mambo ya afya na usalama ya wafanyikazi imeweza kutengeneza hiyo afisi ya afya na usalama ambayo tunao maafisa wetu kote kote katika nchi ya Kenya ambao wanaweza kwenda kutembea kufanya ukaguzi, tunaziita systematic inspections, na wanaenda pale kuweza kuangalia na kuchunguza jinsi ambavyo hali ama mandhari ile environment ya wafanyikazi iko namna gani. Kwa hivyo wanaweza kwenda kufanya ile ukaguzi jinsi ambavyo kama ni mahala pa kelele, kama ni mahala mashini ziko, kama ni mahala ambapo labda hali ya hewa, unakuta kwamba kwenye viwanda manufacturing industries utakuta kwamba kunazo zile jinsi ambavyo umesikiza zinaitwa hazards ambazo zinaweza kuathiri wafanyikazi. Kwa hivyo tunao maafisa wetu ambao wanatembea kila mara kufanya hizo ukaguzi, kuweza kuangalia ile environment ya wafanyikazi iko namna gani. Je, ni mahali ambapo mfanyikazi anaweza kufanya kazi? Kwa sababu letu haswa ni kuweza kuhakikisha kwamba wewe kama mfanyikazi unapofanya kazi yako hauathiriwi kiafya ama kupata ajali unapokuwa kazini. Kwa hivyo na tunapopata kwamba kuna Zile vipengee za mambo ya afya ya usalama hazijafikia kiwango ambacho inahitajika kisheria, basi kuna ile hatua ambayo tunaweza kuichukua. Huenda tutaandika ripoti na kuweza kumwandikia ule mwajiri anayeajiri wafanyakazi ya aweze kubadilisha ama jinsi ambavyo ataweza kuinua kiwango ya mambo ya usalama na afya kazini.
Na kumshinikiza tutekeleze mambo fulani. Pengine niulize swali hili kwa manufaa ya mtazamaji. Tunapozungumzia hazards, wengi watachukulia ni kwamba ni vitu ambavyo viko mahali fulani na havistahili kuwa hapo, lakini mara nyingine pia tunazungumzia hivi vitu ambavyo pengine haviko. Chukulia kwa mfano ofisi fulani ya umma au hata ya kibinafsi haina vifaa, haina vitu muhimu. Kwa mfano iwe ni maji, iwe ni vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia wafanyikazi. Je, hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnasema kwamba vikikosekana katika kazi pia vinaweza kuwa na athari fulani kwa wale wafanyikazi?
Naam, Nimrod, baadhi ya ama kati ya zile vitu ambavyo maafisa wetu huenda kuangalia wanapofanya ukaguzi kwenye mahala ambapo wafanyikazi wako ama wameajiriwa ni kuweza kuona iwapo je, kuna maji ambayo ni salama kwa wafanyikazi kunywa. Je, bidhaa ambazo unapokaa kwenye mazingira ya kazi ama mazingara ya kazi umepewa zile facilities ya kukuwezesha kufanya kazi kwa njia inayofaa. Huwa tunasema kwamba a healthy worker is a productive worker, ya kwamba mfanyikazi ambaye ako na afya njema basi ni mfanyikazi ambaye anaweza kumpea ama kutoa kufanikiza kazi zaidi kwa ule mwajiri. Kwa hivyo ni jambo njema kwa mwajiri kuweza kuhakikisha kwamba wafanyikazi wake wamepewa ama wamewekwa kwenye hali ama mazingira ambayo ni nzuri zaidi, ili pia kuweza kuhakikisha kwamba ile productivity iko juu.
Naam, asante sana. Dada yetu Mwanahawa, nafikiri pengine tuzungumzie swala hili kwa mapana na marefu. Maanake najua mnafanya kazi zenu pamoja mkishirikiana na wizara nyinginezo. Na nataka nitumie mfano huu kwamba tunapozungumzia mazingira bora, iwe si tu kazini, lakini tuchukue mfano wa skuli ambazo pengine hazina mahitaji, hazina vifaa vinavyofaa. Na utakuta kuna waajiri pale ambao ni walimu ambao mnajukumika kama Wizara ya Leba kuhakikisha kwamba maslahi yao yanazingatiwa. Lakini utakuta ni mwalimu pengine, na ni mfano tunatumia maanake hatuwezi kutumia mifano mingi, lakini utakuta mwalimu kwa mfano hana hata ubao wa kuandikia, hana sehemu ya kukaa, watoto wameketi chini. Je, zile ni baadhi ya vitu ambavyo mnaangazia pia na kutoa ushauri pia katika wizara husika kwa mfano na wizara nyinginezo?
Naam kabisa. Ukiangalia tuseme katika mambo ya skuli, tunasema unajua, ukiangalia sheria inasema mtu yeyote ambaye yuko lawfully present pale lazima mwajiri awe anahakikisha usalama wake na afya yake. Sasa ukiangalia tuseme katika skuli, mazingira ya skuli, yule mwalimu ni mfanyikazi. Kwa hivyo lazima yule employer aangalie maslaha yake. Alafu wale wanafunzi pia ni customers ama ni clients, sawa? Kwa hivyo lazima pia wawe katika mazingira ya usafi, ya safe na pia ambayo haitaathiri afya yao.
Afya.
Kwa hivyo kwa tuwafaa tuangalie, wizara yetu inaangalia search pia, tunaangalia mwajiri, na mwajiri ni yule ambaye mwenye skuli kama ni binafsi ama serikali kama ni shule za kiserikali ya.
Naam. Tarehe 28 kila Aprili ni siku ya kusherehekea masuala haya yanafungamana na usafi na usalama katika kazi. Ni ratiba aina gani? Huwa ni masuala gani ambayo pengine mnatoa mafunzo ama hamasisho wakati gani, kwa kina nani na kadhalika?
In fact hiyo tarehe 28 huwa tunasherehekea kwa kutoa vile unasema uhamasisho kuhusu usalama na afya kazini. Unakuta watu wengi sana hawajui mambo ya afya na usalama yao na umuhimu wao, kama alivyosema mwenzangu productivity. Kwa hivyo huwa haswa hasa tunatoa uhamasisho kwa watu wanajua kali vile, kwa watu ambao wako employed, all over, employers and employees, all over the country. Huwa tunawahamasisha kuhusu usalama na afya yao. Na pia huwa tuna programs ambazo tumeset. In fact, the whole of this month, kuna programs vile ambazo kama vile za kuhamasisha, tunafanya kama vile first aid competition inaendelea. So kuna programs nyingi ambazo tunaweka ili kuhakikisha by the time hiyo 28 inafika, at least watu wengi sana wamejua kuhusu usalama na afya yao wakiwa kazini.
Ni sherehe ambazo zinaandaliwa sehemu nzima nchini ama kuna sehemu ambayo mnachagua pengine kaunti fulani kuweza kuandaa hafla kubwa?
In fact, hafla yenyewe kubwa itatendeka Kisumu, lakini kila sehemu nchini kuna activities ambazo zinaendelea. Tuko katika counties karibu 29 Kenya. Kwa hivyo kila county kuna activity ambayo inaendelea huku na huku, so that hiyo ikifika tarehe 28 ndio siku ya yenyewe kilele cha ya maadhimisho.
Asante.
Na
Maxwell, najua tunazungumzia waajiri mara nyingi wakati tunapozungumzia masuala ya sehemu za kazi, lakini pia kuna jukumu kwa yule aliyeajiriwa. Anapopata ajira katika sehemu fulani, ikiwa mazingira hayaridhishi, ana haki yoyote ya kutaka maslahi yake yasikizwe? Kwa mfano kwenda kwa mwajiri wake ama kuja katika Wizara ya Leba na kusema natoa ripoti fulani pale ninapofanya kazi napapenda, maanake pananipa riziki, lakini kuna vifaa fulani, kuna vitu fulani ambavyo havinisaidii katika mazingira ya kufanya kazi yangu. Je, kuna nafasi kama hiyo kwa mtu ambaye ameajiriwa?
Naam, Nimrod, kuna nafasi hiyo katika sheria na sheria imeweza kumlinda mfanyikazi kutokana na ile unfairness, labda kwa sababu ya mambo ama masuala ya kuripoti jinsi ambavyo mambo ya usalama, iwapo mazingira ya kazi haimridhishi mfanyikazi, ana haki ya kwanza kabisa labda kumjulisha mwajiri wake kwamba tunawezaje, je, kwa mfano tunaweza inua kiwango ya mazingira namna gani, tunawezaje kuimprove hiyo mambo ya mazingira kazini. Ya pili ni kwamba pia wana fursa kutembea kwenye maofisi zetu popote nchini ambapo tuko, kama jinsi ambavyo umesikia, tuko kwenye kaunti 29 kwa sasa, na wanaweza kupiga ile ripoti, na sheria bado imemlinda kutokana na discrimination labda kutoka kwa mwajiri. Hata hivyo, labda Nimrod, ningependa kusema kwamba sana sana sababu ambazo ajali mingi hufanyika kazini ni zile tunaziita unsafe acts. Unsafe acts ni mambo kama matendo ambayo si salama kazini, huenda imesababishwa na wafanyikazi wanapofanya kazi yao. Kwa hivyo pia kuna
Hiyo ni kumaanisha kwamba umemdhulumu mtu, iwe ni wa kiume ama wa kike.
kumdhulumu na labda pia mfanyikazi kutofanya kazi yake kulingana na jinsi anavyopaswa kufanya kazi. Wengine wanapeleka mzaa kwenye kazi, ama labda mahali ambapo kwa mfano kwenye mijengo nakuta kwamba hawafai hata zile helmets zile. So kwa hivyo nakuta kwamba ajali ikitendeka, labda mwajiri amepeana zile vifaa vya kazi, lakini mfanyikazi anaona kwamba hana haja ama ni mzigo kwake. Kwa hivyo ni jambo pia kwamba wafanyikazi waweze kumakinika wanapofanya kazi.
Na kwa sababu tunazungumzia pia masuala ya afya, mara nyingi utakuta katika kampuni nyingi, mashirika mengi, utakuta kwamba kuna wafanyikazi ambao hawapati haki yao ya kimsingi.
Nimrod.
Pengine ni mtu ameajiriwa kwa kazi ambazo si kazi ya kudumu, pengine ni ya muda tu, ile ambayo tunaita ni casual labor ama kitu kama hicho. Na utakuta mara nyingi afya yake inapozorota hapati nafasi, hapewi fursa ama likizo ya kwenda kupata matibabu na vitu kama hivyo. Je, ni masuala ambayo pia nyinyi mnaangazia kama wizara ama la?
Ndiyo kabisa Nimrod, ni masuala ambayo imewekwa pia kwenye sheria. Wakati mfanyikazi anakuwa mgonjwa, awe ni hata kama ni ule mfanyikazi wa muda, casual laborers, pia wao anapougua kwa anapofanya kazi yake ama anapoendelea kufanya kazi yake, ana haki ya kupelekwa hospitali na mwajiri wake. Na kumbuka Nimrod kwamba itachukuliwa kana kwamba unapokuwa kwenye ile sick off ama wakati uko mgonjwa, basi bado mfanyikazi ana haki ya kulipwa kwa sababu ugonjwa umetokana na ule kuendelea kwake kufanya kazi kwa mwajiri huyo. Kwa hiyo pia sana sana unakuta kwamba waajiri wengi, haswa sana wale wa casual laborers, mfanyikazi anapokuwa mgonjwa wanamfuta kazi ama mambo kama hayo, lakini haipaswi. Hata hivyo maafisa ana haki ya kutafuta haki, au anaweza tembea ofisi zetu na wataweza kusaidiwa.
Na ana haki ya kutafuta haki. Asante. Mwanahawa, pengine tumekumbana na visa ambapo mafundi kwa mfano wameporomokewa na jengo fulani walikuwa wanajenga. Hatujasikia haki wanazopata. Pengine ni nafasi nzuri kuweza kufafanua haki gani za kimsingi ambazo wafanyikazi kama wale wanazo. Maanake utakuta kuna majengo yameporomoka, wengine wakaaga dunia, wengine pengine wakapata majeraha, na kutoka pale hajui atafute haki vipi. Kwa mfano kwa yule ambaye ameaga dunia, kama ameacha familia, wanapata haki kivipi kutokana na hasara ile?
okay.
Tuanze na hao mafundi eh. Kwanza mfanyikazi yote yule fundi akiwa mfanyikazi, kitu cha kwanza mtu akipata majeraha kazini, kitu cha kwanza lazima mwajiri ampatie first aid. Tunaanza na first aid, alafu yule mfanyikazi ana haki, jukumu la mwajiri kuhakikisha kwanza amepewa first aid, alafu ya pili amepelekwa hospitali.
Na ni jukumu la mwajiri kuhakikisha.
Ni jukumu la mwajiri kuhakikisha amempeleka hospitali. Pia amegharamia matibabu yake kwa sababu amepata accident akiwa kazini. Alafu kama yule mfanyikazi atapata ile inaitwa incapacitation ama disability aina yoyote ama afe, basi ni jukumu la employer kuhakikisha kuwa amelipwa hiyo compensation. Kwa hivyo kama yeye tuseme bahati mbaya amekufa, kuna familia yake ambayo italipwa. So kuna vile huwa hiyo kesi lazima iripotiwe kwetu, ofisi zetu, alafu sisi tutachukua hilo jukumu la kuhakikisha amelipwa. Yeah? Kwa hivyo sisi tutafanya kila njia bora mwajiri ame report kwetu, tutafanya calculation alafu tutahakikisha wale watu wameachwa, watu wake ambao tunawaita dependents, wamelipwa kiwango ambao wanafaa walipwe.
Naam.
Yeah.
Pengine utupe ufafanuzi kwa wale ambao pengine wanakutazama sasa hivi ama kuwatazama, wanaweza kuwafikia vipi? Maanake najua umezungumzia ofisi, kuna wengine pengine hata wajui Wizara ya Leba iko ofisi gani, na pia kwa wale ambao hawako hapa Nairobi, wakiwa wako mashinani, wanakwenda katika afisi gani kuweza kukutana na maafisa ambao wako katika Wizara ya Leba?
Asante sana. Sisi tulivyosema, sisi watu wa Directorate of Occupational Safety and Health tuko katika kaunti 29. Hapa Nairobi tuko pahali panaitwa Safety House Commercial Street. Lakini hata ukiwa kaunti yoyote ile, utaenda tu kwa ofisi yoyote ya Ministry of Labor. Ukifika pale utauliza Wizara ya Afya na Usalama, Directorate of Occupational Safety and Health Services. Sasa ukishafika pale utaweza kuhudumiwa. Yeah.
Naam, asante sana Maxwell, kwa sekunde tu kwa kumalizia, kitu gani ambacho mnatazamia tofauti katika siku hii ambayo itakuwa ndio muhimu? Najua ni mwezi mzima ambao mnazungumzia masuala haya, lakini kwa siku hii mtu atazamie nini?
Naam, Nimrod, mwaka uliopita mwezi wa Juni, ILO, International Labour Organization, iliweza kupitisha kwamba mambo ya afya na usalama sasa imekuwa ni fundamental right kwenye taifa zote ambazo ni members ama ni washirika wa ILO. Kwa hivyo kwangu mimi naona kwamba ni kuendelea kuhamasisha wafanyikazi na kuomba pia waajiri kwamba waweze kuzingatia mambo ya afya na usalama ya wafanyikazi, kwa sababu mfanyikazi aliye na afya njema kazini basi ndiye atakayeweza kukufanyia kazi vyema zaidi. Na pia kwa wafanyikazi wenzetu tunaomba kwamba tuweze kumakinika tunapofanya kazi ili tuweze kuzuia mambo kama magonjwa, ajali na hata vifo kazini. Nimrod, asante.
Asante Bwana Maxwell, asante sana. Dada yetu Mwanahawa, asanteni sana kutoka Wizara ya Leba kwa ufafanuzi wenu kuhusiana na masuala ya usalama na afya. Bila shaka nafikiri ni fursa nzuri tu kuweza kuwafahamisha wananchi kuhusiana na masuala haya kazini. Mungu akijalia, pengine Aprili tarehe 28 tunaweza kuwa pamoja tena wakati huo kuweza kuzungumzia mapana na marefu kuhusiana na masuala ya afya. Asanteni sana, wapeni wenzetu salamu zetu kutoka Wizara ya Leba.
Sawa.
Shukran, nimekuwa nikizungumza na wenzetu Maxwell na vile vile Mwanahawa kutoka Wizara ya Leba kuhusiana tu na masuala ya usalama na afya kazini, iwe ni katika afisi za umma au hata za kibinafsi.
Asante sana.
Nafikiri umepata manufaa kutoka kwa mazungumzo yetu. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini nitarejea na taarifa zetu za saa 7 mchana. Mtazamaji, asante sana kwa kuwa mwandani wetu, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.